Wanafanyika watoto wa Mungu. Basi kwa hivyo wewe ukimwamini Yesu unafanyika mtoto wa Mungu, na Yesu haoni haya kukuita ndugu yake. Kwa hivyo wewe ukiwa ndugu wa Yesu, mko na Mungu mmoja na yeye bado. Kile ambaye Yesu anafanya ni Waibrania 1:8. Mungu mwenyewe anamuita Mungu. Unajua wewe ukiwa mtoto unarithi asili ya baba yako na unarithi vyote alivyo navyo baba yako. Si ati ya kwamba leo baba yako akakupea hii gari akakwambia hii gari nimekupa, usifikirie hana say kwa hiyo gari. Ukifikiria kwenda kuiuza atakataa, maana alikupea ikusaidie. Kwa hiyo usifikirie hii gari baba yako akakupa hana say, amekupa tu, amekuridhisha. Kwa hivyo wewe ni mrithi wa vitu vya baba yako. Hata Yesu amepewa mamlaka yote na baba yake, amepewa vitu vyote na baba yake. Si ati ya kwamba leo tena mjue Yesu tena baba yake tena mpoteze. Hapana, mkiri baba wa Yesu na umkiri Yesu, huo ndio uzima wa milele. Soma andiko hilo.
Na kwa habari za mwana asema,
Na kwa habari za mwana asema,
kiti chako cha enzi Mungu
kiti chako cha enzi Mungu.
ni cha milele na milele,
Unaona, anaitwa na baba yake, baba yake amemuita Mungu. Yesu akiitwa Mungu, shida hakuna, maana ni jina la baba yake, amerithi. Amerithi jina la baba yake akiwa mwana pekee wa Mungu. Sasa yeye anaitwa Mungu kwa sababu baba yake ni Mungu. Anaitwa Mungu kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Simple as that. Sasa unataka wokovu, unahitajika uamini nini? 17:3 Yohana. Alafu niachilie maswali sasa.
na uzima wa milele ndiyo huu,
Huo ndio uzima wa milele sasa.
wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
Lazima wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ukitaka kupata uzima, mjue Mungu na umjue Yesu. Paradise utaingia. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Waislamu ambao mmenisikiliza, kuna mahali nimedanganya? Kuna mahali nimeongea uongo kuhusu imani yenu? Kuna swali ulio nayo? Maswali ulizeni. Kama una swali, karibu. Swali, karibu kwa swali. Hiyo viti viko hapo ni viti vya maswali. Leo ndio siku yetu ya mwisho kuwa hapa. Kwa hivyo usifikirie ati kesho utatupata hapa. Tunaelekea sehemu zingine bado. Kwa hivyo tumia muda ambaye tuko hapa tukusaidie kwa jambo ambalo limefuruga akili zako kuhusu imani. Watu wamedanganywa ndani ya makanisa, wameaminishwa mafundisho ya uongo, hali ya wafu. Mtu akifa anaenda wapi? Mtu akifa nini kinafanyika? Kaa hapo nikufundishe. Usiaminishwe na watu maneno ya uongo. Mtu akifa anaenda mbinguni, huo ni uongo. Sasa akienda mbinguni, nani watafufuliwa hapa duniani? Maana Yesu atakuja kufufua watu. Sasa wale walienda mbinguni watafufuliwa huko huko. Huo ni uongo. Kwa hivyo kama una swali uliza. Kuna waliokuwa wanauliza kuhusu rapture. Rapture, unyakuzi. Wakati Yesu atakapokuja, nini kitakapoendelea? Watu walio makaburini watafufuliwa. Wakifufuliwa watamlaki Yesu mawinguni. Yesu atakuwa wapi wakati watakapofufuliwa? Karibu hapo. Kwa hiyo kiti iko hapo hiyo. Mpe microphone. Habari yako brother yangu?
Salama sana.
Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe unaitwa nani?
Thomas Nyakundi.
Unaitwa Thomas Nyakundi.
Ndio.
Thomas Nyakundi, wewe ni Mkristo?
Kabisa.
Asante. Unaenda kanisa gani?
Nakuru Central.
Hapa hapa.
Yeah.
Karibu sana. Swali yako gani?
Mi ningependa katika Korani wanasema Mungu, Yesu si mwana wa Mungu kwa sababu Mungu ana mke.
Naam. Naam. Ndio.
Sasa ningeomba tueleweshe katika Biblia, Yesu ni mwana wa Mungu haje?
Yesu ni mwana wa Mungu aje.
Ndio.
Haya, mpe huyo kwanza. 1:18 Yakobo. Katu usiende.
Inasema kwa kupenda kwake mwenyewe
Inasemaje? Kwa kupenda kwake mwenyewe
alituzaa sisi kwa neno la kweli.
mpe. Mungu hazai kwa mke, Anazaa kwa neno.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mungu kwa neno.
Ndio.
Akasema Yesu kuwa na Yesu akakuwa.
Ndio.
Tuko pamoja eh? Kwa hivyo akawa ni mwana wake. Umeelewa? Asante, Mungu akubariki.
Asante.
Haya, kuna mwingine mwenye swali? Kuna mwingine mwenye swali? Kuna mwingine alikuwa wakati mwingine anazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu, ile kuongea kwa lugha lipapa kantarabubusaya kanta bila keria. Mpe maiki. Habari yako?
Salama sana Pastor.
Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Polycarp.
Atunaitwaje?
Polycarp Mokwa.
Paul Cup.
Yeah, hivyo hivyo tu.
Asante. Swali yako brother yangu.
Swali yangu ni huyu Yesu mwenye unasema ni mwana wa Mungu. Sikatai ni mwana wa Mungu mwanzo.
Ndio.
Biblia inasema na imeandikwa.
Tumia microphone vizuri watu wasikie.
Na imeandikwa Yesu ana mwana.
Ndio, Mungu ana mwana ambaye ni Yesu.
Mungu ana mwana ambaye ni Yesu.
Safi.
Sikatai. Lakini huu mwana kuzaliwa kwake alizaliwa na nini?
Alizaliwa na nini?
Na Roho Mtakatifu.
Andiko gani linasema alizaliwa na Roho?
Andiko gani nasema ni nini ilijaza Maria Mtakatifu akazaa Yesu?
Yesu aitwi mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu. Mariamu alipomzaa Yesu anaitwa mwana wa Adamu, maana Mariamu ni mwanadamu, hawezi kuzaa Mungu. Mariamu atazaa mwanadamu tu.
Alizaa mwanadamu mwenye anaitwa Yesu.
Anaitwa Yesu, lakini Yesu kabla hajazaliwa na Mariamu alikuwepo.
Swali langu ni hakuna mtu alilala na Yesu na Mariamu akazaa Yesu
Nani? Hakuna.
isipokuwa mimba ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Na huyu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Ndio.
Mwanzo Mungu ni Roho. Kama Mungu ni Roho na hii mimba ni ya Roho Mtakatifu, kumaanisha chenye kitazaliwa ni huyo Roho Mtakatifu.
Ndio, bado ni Roho.
Ni roho imezaliwa, lakini imepewa umbo la mwili.
Ndio.
Ukisoma kitu kama Yohana 1 inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na hilo neno likaumbika.
Ndio. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Na ile
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
sasa kama hili neno lilikuwa hapo mwanzo na ndo lilikuwa Mungu
Si lilo alikuwa.
alikuwa. Soma baba, hebu soma.
Mpe asome Yohana 1:1.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu,
Unaona, si neno lilikuwa, neno alikuweko kwa Mungu. Tuende.
naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu. Mpe maiki sasa.
Naye huyu neno alikuwa ni Mungu.
Ndio.
Ngoja nisome baba. Naomba nisome yote, sikuwe na haraka.
Soma, soma, soma. Soma.
Verse 3 inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru iling'aa gizani, wala giza haikuiweza. Hii nuru yenye iling'aa gizani ni hili neno. Hapo tunaelewana?
Ndio.
Na hiyo wakati iling'aa gizani ni wakati gani wenye haikuwezeka? Okay, acha tuendelee. Palitokea mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aushuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu. Akija katika ulimwengu alikuwako. Alikuja kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Tunaona huyu Yohana anakuja kumshuhudia, alikuwa ulimwengu, lakini ulimwengu haukumtambua.
Na hii nuru ni neno. Na hili neno ndo lilikuwa mwanzo. Unaona Biblia inasema hakuna chenye kiliumbwa kama si hili neno liliumbwa. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Huyu mtu ashakuja sasa, amefika ulimwenguni. Tuliona aling'aa gizani, lakini giza haikuliweza. Sasa ashakuja wakati wa mwangaza, ndio huyu sasa ako duniani. Ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Wenye walikuwa ni wana wa Israeli nikiamini, hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Huyo sasa mwenye amekuja, mwenye alikuja wake wakamkataa ni Yesu Kristo. Ndio sisi wenye hatukuwa kwake, lakini wenye hatukuwa wake, wenye sisi ni wa mataifa. Kama unaamini wewe si mwana wa Israeli, wewe si Mwisraeli, wewe ni mtu wa mataifa, you are a Gentile, eh? Sasa sisi wa mataifa wenye tulimkubali, pia sisi tukapewa hicho kibali cha kukuwa watoto wake, waliowazaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. 14 nasema naye neno alifanyika mwili. Hilo neno lenye lilikuwa kitambo, lenye liliumba kila kitu, lenye bado ndo lilikuwa Mungu, liliumbika mwili, lilifanyika mwili. Si ati kitu chenye kilizaliwa ni mtoto alizaliwa, ni ule roho. Mungu ni roho. Nifanye
Swali yako gani brother?
swali langu ni sikatai ati Yesu si mwana wa Mungu, mwanzo imeandikwa, lakini hatufai kusema. Unajua hapo saa ukisema Yesu ni mwana wa Mungu tutakuwa na Trinity, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Yenye haifai biblically, tunafaa tuongee Mungu.
Sasa swali yako gani? Mimi sijakuelewa.
Yesu si mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Yeah.
Aya, mpe huyo. 20:17 Yohana.
20:17.
Yohana.
Biblia inasema hivi katika 20:17 inasema, Yesu akawaambia,
Inasemaje? Yohana. Mpe huyo. Ni huyo Yesu huyo unaongelea?
Yeah, huyo huyo.
Aya, mpe, endelee. Aha.
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndio. Maliza. Mpe. Huyo Mungu wa Yesu ni nani?
Kwa Mungu wa Yesu ni roho
Na Yesu.
mwenye ako juu, na Yesu ni roho, lakini ule roho Mungu mwenye ni roho wa Mungu ako.
Na Yesu. Umesema hivi, Yesu si mwana wa Mungu, ni Mungu.
Yesu si mwana wa Mungu, ni Mungu.
Sasa ndio nikakuuliza, huyu Mungu wa Yesu naye ni nani?
Mungu wa Yesu, Yesu ana Mungu, ni yeye Mungu. Ukisoma sina kusoma,
Kidogo usiende bio bio. Usiende bio bio kwanza, tuende pole pole. Andiko limesema Yesu anasema naenda kwa baba yangu.
naenda kwa baba yangu ambaye baba yake ambaye ni baba yetu ambaye ni roho.
Kwa hivyo Yesu ana baba yake. Ni baba yetu. Roho.
Yes.
Kwa hivyo Mungu, kwa hivyo huyo Roho ndiye Mungu.
Huyo roho ndiye Mungu.
Na Yesu.
Yesu ndiye huyo roho bado.
Kwa hivyo Yesu ndiye mwana na ndiye Mungu bado.
Na ndiye Mungu bado na ndiye roho.
Jameni. Ha? Hebu mpe huyo nikuonyesha vile wewe ni mpinga Kristo. 2:22 waraka wa kwanza Yohana hadi 23. Ndugu yangu, hiyo imani ukiwa nayo utaugua tu. Si unaona hii, hawa ndio natafuta, si watu wengine. Wewe unafikiria natafuta Waislamu? Hawa ndio natafuta hawa. Ninajaribu kutafuta njia ya kuwapata na ameingia. Haya, sasa wacha kieleweke hapo.
2
2:22 hadi 23 waraka wa kwanza wa Yohana.
inasema 2:22 hadi 23. Inasema ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo?
Ni nani aliye muongo? Ila yeye akanaye Yesu ni Kristo.
Huyo ndiye mpinga Kristo.
Maliza.
Yeye amkanaye Baba
Yule anayemkana Baba na Mwana.
na Mwana. Kila amkanaye Mwana
Kila mtu anayemkana Mwana, mpe maiki.
hanaye Baba.
Ukimkana Baba hauna nini?
Hauna mwana,
Ukimkana Mwana hauna nani?
hauna baba.
Sasa naomba uniambie Baba nani na Mwana nani? Maana lazima ukiri.
Ni mtu mmoja, ni huyo mmoja ndiye mwana, baba ndiye kila kitu.
Ni huyo mmoja ndiye Mwana na ndiye Baba.
Jina lake ni Yesu Kristo.
Andiko, yeye ndiye mwana ndiye Baba.
Yeye ndiye mwana, ndiye baba, ndiye kila kitu. Andiko
Una search.
siku sasa si wewe unajua ni pastor, unaona? Unahubiri hizo vitu uko nazo kila masaa kwa akili, unaona? Sasa unaweza pata
Umekumbuka ile swali nimekuuliza? Nimekuuliza swali gani?
swali yenye umeniuliza, andiko la kusema Yesu ndiye Baba, Mwana na ndiye Roho.
Na ndiye mwana. Toa.
John 14:10.
Ayampe 14:10 John. Yohana Injili 14:10.
Inasema hivi katika 14:10, husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Inasemaje?
Hayo maneno niwaambiayo mimi.
Ampe maiki ashapata. Yesu anasema Baba yu ndani yangu na mimi ndani ya Baba.
Amen. Ndani ni mtu mmoja.
Hao ni wangapi?
Wewe huwezi
Mimi, sikiza kidogo. Mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. Hao ni wangapi?
ni mtu mmoja.
Ni mmoja. Ayampe asome hapo 20 hapo hapo.
20 inasema hivi, siku ile nyinyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu
Mimi ni ndani ya Baba yangu.
nanyi ndani yangu.
Mpe. Wewe uko ndani ya nani?
Mimi niko ndani ya Kristo.
Kwa hivyo wewe ni Kristo.
Mimi si Kristo, mimi ni mtoto wake. Mwanzo
Mpe asome hapo. Usirukaruke hapo hapo.
si kuruka
Unajua naenda na akili yako hiyo kidogo.
hiyo.
Katika ile 14:10 unasema kwa maana Yesu yuko ndani ya Baba. Sasa unasema ni mtu mmoja, sawa eh? Asoma hiyo 20.
Inasema siku ile nyinyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu
Mimi ni ndani ya Baba yangu nanyi ndani yangu.
nanyi ndani yangu nami ndani yenu.
Mpe. Kumbe Yesu yuko ndani yetu, sawa?
Sawa
Na sisi ndani ya Yesu, sawa?
kabisa.
Sasa sisi na Yesu ni mmoja ama ni wawili? Kuna sisi na kuna Yesu.
Sisi na Yesu ni mtu mmoja, tukiwa kwa imani, tukiwa kwa roho.
Lakini saa hii nauliza, kuna sisi na kuna nani?
Na kuna Yesu
Ambaye Yesu yuko ndani?
ako ndani ya Baba,
Ako ndani yetu.
ako ndani yetu na sisi tuko ndani yake,
Sasa Yesu akiwa ndani yetu, tunakuwa Yesu.
tunakuwa Yesu.
Kwa hivyo wewe ni Yesu.
Sikia, mimi si Yesu, lakini mimi ni mfano wa Yesu, yuko ndani yangu.
Kidogo jibu swali. Na Yesu yuko ndani? Na Yesu yuko ndani? Kwa hivyo wewe ni Yesu.
Mimi ni Yesu kwa mfano wake.
Kwa mfano, lakini wewe si Yesu.
Mfano ako ndani yangu,
Lakini wewe si Yesu.
akiwa ndani yangu, hata chenye anaongea ni yeye anaongea.
Ndio nauliza hivi, wewe ni Yesu na Yesu yuko ndani?
Mimi si Yesu. Ngoja kwanza, unaona hapa tuweze ndio hiyo nakujibu.
Jibu swali.
Kwanza ujue mimi venye nimekaa hivi niko mara tatu, unaona?
Uko mara tatu.
Niko na mwili, niko na roho, niko na nafsi.
Uko na roho. Sasa hiyo roho ni Yesu.
Roho iko ndani yangu na huyo Yesu. Sasa Yesu akiwa ile roho kama yenye ilijaza Maria Mtakatifu akazaa Yesu, ikiwa ndani yako, kwa hiyo imani nyinyi na Yesu ni kitu kimoja.
Ndio Yesu Ile moyo. Kwa hivyo ninauliza hivi, Yesu yuko ndani yetu, sawa?
Yuko ndani yetu.
Sasa wewe Yesu yuko ndani yako, sawa? Wewe ni Yesu.
Mimi ni Yesu kwa roho.
Unasikia swali?
Umesema si, swali
Mimi sijauliza kwa roho ama kwa nini. Nauliza hivi, Yesu yu ndani yetu.
ndo hapo.
Kwa hivyo kuna sisi na kuna Yesu, sawa?
Usiniangalie kwa mwili, niangalie kwa kiroho.
Kwa kiroho.
Kwa kiroho.
Ayampe huyo.
Usiniangalie kwa mwili.
17:9 Yeremia. Moyo.
17:9.
Nani ndugu zangu, hii kitu Bwana itawatoka wapi? Yesu ndio huyo huyo, ndio huyo huyo. Hebu soma.
Moyo huo mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Kuliko mpe. Huyo moyo ambaye ni mdanganyifu ni gani?
Niambie roho moyo.
Wewe uko na moyo?
Mimi niko na moyo.
Na moyo wako ni?
Moyo wangu ni roho ya kupumua.
Mpe huyo, hata ya kupumua.
Inasema moyo huu mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Kuliko Mpe. Wewe una moyo?
Mimi nina moyo.
Kwa mujibu wa andiko hiyo, moyo wako ni?
Hebu rudia.
Moyo wa danganyifu.
Rudia.
Moyo wa danganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani anaye awezaye kuujua?
Kwa hivyo moyo wako ni,
Moyo wangu si mdanganyifu.
kwa hivyo hiyo andiko la uongo.
Eh?
Hiyo andiko ni la uongo.
Andiko kuandikwa limeandikiwa ni la ukweli.
Ni la kweli la uongo. Linasema moyo ni, na wewe uko na moyo.
Moyo ni danganyifu. Si kwa wote wenye wako na moyo danganyifu.
Hapo imesema si kwa wote, amesema moyo ni mdanganyifu.
Sasa ukisema moyo ni danganyifu, eh? Moyo wangu ni danganyifu, kumaanisha simjui huyo Yesu.
Haya, mpe huyo usikie ni mdanganyifu kwa nini?
Mwanzo kabla hatujaenda, eh? Umebatizwa?
Mimi ndio
Eh. Umebatizwa kwa njia gani?
kwa maji mengi, ndio kwa jina la Yesu, ndio.
Kwa maji mengi. Kwa majina, kwa jina la Yesu. Mbona ulichukulia kubatizwa katika jina la mtu mmoja? Mwanzo imeandikwa Yesu, Mathayo nafikiria mahali Yesu anaambia wanafunzi wake, enda mkiwabatiza katika jina la Baba, la Mwana na Roho.
Ndio Yesu alisema walitii.
Ni Yesu alisema. Hawakutii, sijui kama mwanzo sijaona kwenye imeandikwa kuna watu walibatizwa.
Mpe usikie.
Ngoja kwanza tu, wewe ni pastor, utashika hizo vitu utanijibu. Tukisonga mbele tunaona Matendo ya Mitume, wakati Yesu ashapaa, watu washajazwa na Roho Mtakatifu. Wakati walijazwa na Roho Mtakatifu, kuna ile walishuhudiwa, huyo Roho kuna chenye aliwafunulia wakaona. Juu mwanzo wakati walikuwa na Yesu hapa hawakukijua, lakini wakati Yesu alipaa, huyo Roho akashuka kwa wajaza, aliwafunulia kuwaambia mimi ni ule, ama kuna kitu waliona. Ndio maana hapo huyo sijui ni Petro anasimama akamwambia, endeni kwa mataifa wa mataifa muhubiri.
Na naomba kidogo kabla hujaenda huko, maana unatutoa kwenye mada wewe.
Na nakupeleka.
Kwanza turudi hapa kwa Yesu. Tutaenda kwa hiyo ubatizo, tutaenda. Kwanza wewe umesema hivi, Yesu ndiye Baba na Yesu ndiye Mwana na Yesu ndiye Roho. Si ndivyo umesema? Ndio nikakwambia moyo wako ni mdanganyifu. Sasa nilikuwa nataka nikupruvie. Mpe usikie. 3:16 Mathayo. Tumalizane na hiyo kwanza, tuende kwa ingine. Usirukaruke.
Inasema 3:10,
16 Yohana Mathayo.
naye Yesu alipokwisha kubatizwa, Yesu mara akapanda kutoka majini.
Nani huyo alikuwa anabatizwa? Tuende.
Inasema hivi, naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunikia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Tuende. Mbingu zikafunuka, akamuona Roho wa Mungu.
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ni naye mpe maiki. Nani huyo alikuwa anabatizwa?
Yesu
Na Roho wa Mungu akaja.
akashuka kutoka mbinguni.
Huyo Roho alikuja juu yake, bado ni yeye.
Ni yeye. Mwanzo
Na hiyo sauti ilikuwa inaongea, ilikuwa ya nani? Yenye ilikuwa inasema huyu ni mwanangu.
ni sauti ya Mungu.
Huyo Mungu ni nani?
Mungu Baba kama amekaa katika kiti cha ufalme mbinguni.
Na yule alikuwa anabatizwa,
Mwenye alikuwa anabatizwa ni roho ya Mungu yenye iko katika mwili wa mwanadamu.
huyo alikuwa anabatizwa nani?
Mwenye alikuwa anabatizwa ni Yesu Kristo.
Na yule alikuwa anatoa sauti,
Ni Baba Roho akiwa katika kiti cha ufalme.
na yule alikuwa anabatizwa ni Yesu.
Ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo kuna Yesu na nani?
Na Baba, mwanzo Yesu akitoka hapa akipaa, atakuwa katika ile kiti chake cha ufalme, atakuwa yeye ndiye mmiliki wake, atarudi kwa kiti chake, atakuwa yeye ndiye
Yesu sasa ako wapi?
ako mbinguni.
Amekaa wapi?
Ako mbinguni katika kiti cha ufalme na ako hapa.
Naomba hivi, mahali Yesu amekaa mbinguni, amekaa wapi?
Amekaa mkono wa kulia wa Baba, kumaanisha ako na yale mamlaka, yeye ndiye kiti
Kwa hivyo amekaa mkono wa kuume wa nani?
wa Baba.
Kumbe kuna Baba na Yesu amekaa upande wa,
Sikia, hakuna baba Biblia, mimi nakwambia venye Biblia imeandika, amekaa katika mkono wa kulia wa Baba.
kumbe Yesu amekaa mkono wa kulia wa nani?
Wa Baba.
Kumbe kuna Yesu na
Kuna Yesu na Baba.
mbona ulikuwa unasema Yesu ndiye Baba?
Lakini ujue Biblia ni ufunuo.
Lakini nini?
Biblia ni
Ndio nauliza hivi, wewe umejibu vizuri Biblia vile inasema Yesu amekaa mkono wa kulia wa nani?
wa Baba
Kwa hivyo kuna Yesu na mbona wewe unasema Yesu ni Baba?
na Baba. Unajua kuna kwenye ushiki mzuri, eh?
Wapi ziziki?
Hapo hapo sasa kwenye nakwambia Yesu ako mbinguni,
Akiwa mbinguni nakubali. Akiwa mbinguni amekaa wapi?
Amekaa wapi?
Kwenye kiti cha kwenye mkono wa kulia wa nani?
Katika mkono wa kulia wa kiti cha enzi.
Cha nani?
Kwa kiti cha enzi.
Cha nani?
Akijaandikwa kwa kiti cha enzi.
Hakijaandikwa?
Biblia haijasema kwa kiti cha enzi cha Baba.
Haijaandikwa.
Imesema kwa kiti cha enzi. Sijasoma kwenye imeandikwa. Lakini sasa kama unasema Yesu ni mwana wa Mungu. Tukirudi katika sheria,
Kabla kwenda kwa sheria kwanza, mimi naomba tuelewane hapa kwanza.
si ndio sasa Yesu mwana wa Mungu?
Wewe umesema pale juu haijaandikwa, si umesema hivyo?
Nisomee kwenye imeandikwa.
Mpe huyo. Hebu nipe 7:59 Matendo ya Mitume. Hawa watu sijui wanasomaga Biblia upside down ama vipi? Na shida yenu ni kupinga Biblia live live. Hebu soma.
Inasema katika 59, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Ndio. Ndio. Hebu anzia juu.
54. Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsiagia meno.
Ndio.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akatazama macho yake, akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Akasemaje? Maliza. Mpe. Yesu amesimama wapi?
Mkono wa kuume wa Mungu.
Huyo Mungu ambaye Yesu alisimama mkono wa kuume nani?
Ati uliza
Ate nini? Mpe arudie andiko. Usikilizi.
Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno.
Ndio.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akatazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Maliza. Ndio. Mpe. Yesu amesimama wapi?
upande wa kuume wa Mungu
Kumbe kuna Mungu na kuna nani?
kuna Baba,
Ati?
kuna Mungu na kuna Yesu.
Na mbona wewe unasema Yesu ndiye Mungu?
Mimi Yesu ndiye Mungu na nitasimama na hiyo hadi wakati wa mwisho.
Haya, mpe huyo ni kuonyesha vile utaungua. 17:3 Yohana.
Inasema, na uzima wa milele ndiyo huu,
Ukitaka uzima wa milele ndugu yangu ndio huu.
wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wa nani na nani? Uliye mpe. Kumbe ukitaka uzima wa milele umjue nani?
Mjue yeye ndiye Mungu wa.
Mpe. Rudia andiko, usiongeze vitu kwa Biblia brother.
Na uzima wa milele ndiyo huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wa na nani? Mpe maiki. Ukitaka uzima wa milele umjue nani?
Okay, venye nimesema sijakila niko na
Aje. Mpe arudie ukiraimu. Mpe arudie, lazima hiyo urudie hiyo.
Mungu wa pekee, Mungu wa pekee. Ngoja nisome peke yangu ngapi? 17:3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Nani? Kumbe ukitaka uzima wa milele utajua nani?
Mungu wa pekee kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hivyo lazima ujue Mungu na umjue ye.
Yesu.
Na mbona wewe unasema Yesu ndiye huyo Mungu bado?
Ngoja tuendelee kusoma kwenda chini, usikie venye anasema, mimi nimekutukuza duniani.
Nani huyo?
Yesu ametukuzwa duniani.
Wewe. Yesu ndiye anaongea, anamwambia Mungu, nimekutukuza duniani.
Yesu ndiye anaambia Mungu.
Si uanzie hapo moja.
Na maneno hayo aliyesema Yesu, aliyesema Yesu.
Hiyo maneno Yesu ndiye anasema.
Yesu ndiye anasema,
Akasemaje?
akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwanao wako naye akutukuze wewe.
Akasemaje? Kumbe Yesu aliambia nani?
Aliambia baba yake, mtukuze mwanao ili mwanao akutukuze pia.
Akamwambiaje? Huyo mwana wa baba ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Mungu akubariki sana.
Akimwambia baba yake ngoja nini, hata wewe ubarikiwe, Mungu akubariki basi.
Asante. Ubarikiwe. Amina.
Lakini sikia, usikuwe wa kuenda haraka hivyo.
Wewe
Si umeshakiri Yesu ni mwana wa Mungu tosha?
sijakili, nimesoma andiko.
Hujakiri.
Nimesoma andiko venye andiko linasema.
Kwa hivyo wewe hauwezi kukiri Yesu ni mwana wa Mungu.
Mimi nakiri Yesu ni Mungu.
Haya, mpe huyo. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 10.
5:10
Kumbe huyu jamaa anakataa kukiri Yesu ni mwana wa Mungu. Nani alikuwa? Naomba andiko moja hivi. Mtu ambaye anamkiri Yesu Mungu atapata uzima. Toa moja. Hakuna andiko kama hilo.
inasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake, asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanaye.
Maliza. Maliza. Ambaye maliza.
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanaye.
Na huu ndio ushuhuda. Kama maliza.
Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Yule anaye mwana. Maliza. Mpe. Yule hana mwana wa Mungu hatapata.
Hatapata uzima wa milele.
Wewe uko na mwana wa Mungu anaitwaje?
Niko na mwana wa Mungu. Anaitwa Yesu Kristo.
Sasa nini ingine tunasumbuana eh?
Huyu Yesu Kristo ndiye Mungu. Sasa
Ndiye mwana wa Mungu na ndiye Mungu.
ngoja ndugu yangu, utabarikiwa pia wewe. Sasa pastor, mimi venye naamini hivyo Yesu ni Mungu.
Naam.
Unaniambia sina haki mbele yake.
Hauna kabisa, una.
Sina haki kabisa.
Lazima ukiri baba yake na umkiri yeye.
Hivyo ni lazima nikiri baba yake.
Ukikiri Yesu ni mwana wa Mungu ndio unapata uzima.
Na hili jina la huyu Mungu ni nani?
Jina la huyu Mungu ni nani? Mpe huyo. 20:17 Yohana.
20:17
Yohana, huyo Mungu ni nani?
inasema hivi katika 20:17 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje?
Haya, nimefika mahali hapo.
Inasemaje?
Yesu akawaambia, msinishike, maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Akawaambiaje? Usinishike. Maliza. Naye maliza. Mpe. Huyo Mungu ni Mungu wa Yesu. Umeelewa?
Nimeelewa.
Mungu akubariki.
Pia kubariki.
Asante.
Alafu hapo sasa pastor, umesema mimi sina haki.
Hakuna mahali Mungu anasema watu wakahubiri Yesu ni Mungu, watu waamini Yesu ni Mungu waokolewe.
Watu waamini Yesu
Biblia inasema enda ukahubiri Yesu ni mwana wa Mungu, watakaokiri Yesu ni mwana wa Mungu wataokoka.
ataokoka.
Naam.
Sawa.
Hiyo ndio inaitwa Injili.
Tufungie hiyo hapo, ingine taenda kutafutia.
Asante.
Nikikuja nilipata umeanzia ukisema ati watu Mungu alipeana sheria akasema siku ya Sabato, siku kama ya leo,
Leo ni Sabato kabisa.
watu hawafai kufanya kazi, wanafaa watulie,
Hawafai kufanya kazi. Wanafaa watulie. Wakikaa kwa hao wote wanauza hawa wenye saa na nini hao.
hata
Wanahitajika wakuwa wanaweka nyumbani, wamewacha nyumbani. Hapa wangekuja tu kusikiliza maneno ya Mungu.
kusikiza neno la Mungu.
Wewe unasemaje?
Hivyo sisi wenye hatuweki Sabato pia haki hatuna.
Mpe huyo. 18:4 Ufunuo.
Inasema 18:4.
Inasemaje? Ufunuo wa Yohana.
Inasema hivi katika 18:4 kitabu ni cha Ufunuo.
Ndiyo.
Biblia inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Inasemaje? Kuna sauti inatoka mbinguni inasemaje?
tokeni kwake enyi watu wangu.
Mpe. Nyinyi ile kitu mnafanya mko kwa wenyewe, ni watu wa Mungu waliopotea. Mnahitajika mrudishwe kwa Mungu.
Na hapo kwenye masomo ikisema tokeni kwake,
Tokeni kwake enyi watu wangu. Huyo ambaye ni kwake ni mwenye Sunday. Sunday ndiye mwenye huyo wako hapo.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Ndiyo.
Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
Ndiyo.
Sasa Mungu ametuambia tutoke kwake, huyo tusije tukashiriki maovu yake, maana yameenea.
Kabisa.
Huyo mwenye tunatoka kwake ni huyo kanisa, ama aje
Mpe huyo. Soma hapo 2.
2 inasema, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu.
Mpe huyo. Anaitwa Babeli.
Babeli ule mkuu.
Huko ndio mko. Babeli Ni kuchanganyikiwa. Yaani kazi yenu tu ni kutumia vitu ambavyo maandiko hakuna. Mko confused.
Tuko confused
Kazi yenu tu ni kuiba kwa kanisa.
kuimba. Pastor, hii siku ya saba ya Sabato iliwekewa nani?
Iliwekewa nani? Mpe huyo. 2:27 Marko.
Inasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Mpe, iliwekewa mwanadamu. Wewe ni mwanadamu.
Mimi ni mwanadamu, niliwekewa Sabato,
Uliwekewa nini? Na kwa nini unakataa?
sikatai.
Haya, tuendelee.
Hiyo Sabato sasa iliwekewa mwanadamu.
Ndiyo.
Hapo mwanzo wakati Mungu alifanya kazi siku sita, siku ya saba akapumzika, akasema hii siku nimeibariki na nikaikataza.
Nimeibariki na nikaitakasa.
Ni Musa akiandika. Tukiendelea mbele tunakuja Exodus, tunaona sasa sheria zimeanza kupeanwa. Sheria yenye inapeanwa ni ya pili, keep the Sabbath day holy.
Amri ya pili.
Amri ya pili.
Unasomaga Biblia wewe?
Si amri ya pili, ni amri nakwambia venye nasema.
Ni ngapi? Wewe umesema amri ya pili.
Ya nne hiyo sasa. Keep the Sabbath day holy. Kumaanisha hiyo siku isifanye kazi yote ikipiwe holy.
Ndiyo.
Lakini nani alipewa hiyo sheria?
Nani alipewa?
Ni sisi ama ni wana wa Israeli?
Ni sisi, kila mtu. Mpe huyo sikie. 29:14 Kumbukumbu ya Torati. Nafikiri nyinyi mnafikiriaga amri, si uende ukaibe. Maana Waisraeli waliambiwa usiibe, wenda ukaibe, hukupewa. Nasemaje?
wala sifanyi nanyi peke yenu agano hili
Sifanyi na nyinyi peke yenu agano hili na kiapo hiki,
na kiapo hiki, ila na yeye aliyesimama hapa
ila na yeye aliyesimama hapa nasi hivi leo.
nasi hivi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwapo pamoja nasi leo.
Tuende mpe huyo. Walipewa hao na wale wako hapo kama wewe.
Kama mimi.
Ndio.
Lakini ni wana wa Israeli walipewa.
Wamepewa wale walikuwa hapo, wana wa Israeli na wasiokuwa hapo.
Hawasakuwa hapo. Sasa kumaanisha siku ya saba hatufai kufanya kazi.
Haifai kabisa kama unataka kufuata Mungu.
Tufuate hiyo sheria. Na wakati Yesu alikuja, sio siku ya saba ndo alifanya kazi na ndo
Uliona Yesu na jembe ya kilima?
alikuwa anaponya, eh?
Uliona Yesu na jembe ya kilima?
Hapana, si kuwa.
Ama akizunguka hizi vitu hao wanazungusha.
Lakini si alikuwa anaponya siku ya Sabato?
Kwani kuna mahali siku ya Sabato iponywi? Mtu aponywi?
Si ni siku ya kufaa kupumzika?
Mpe huyo 12:12 Mathayo.
12:12
Mathayo.
Inasema hivi katika 12:12 kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje?
Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Je, tuende malizia.
Inasema mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
Basi mpe, ni halali kutenda mema, kuokoa si kuua. Sasa Yesu anapoponya siku ya Sabato, ama kuna mtu alilipisha pesa, hata amemponya akamuomba pesa.
Hakuna.
Basi hiyo Sabato ni kazi ya Mungu inafanyika. Si hata saa hii nimekuja na spika, nimewekelea hapo juu.
Sisi tuko chini ya sheria ama tuko chini ya neema?
Mpe huyo. 3:31 Warumi.
3:31 Inasema hivi, basi je, tuibatilishe sheria kwa imani?
Warumi. Inasemaje? Basi je,
Kwa imani hiyo?
tunaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
Hasha!
Hapana.
Kinyume cha hayo
Tukiamini kinyume cha hayo,
tunathibitisha sheria.
mpe, tunathibitisha sheria tukishapata imani.
Nishapata imani,
Ndiyo, si kuvuja.
si kuvunja sheria.
Umeelewa?
Hivyo nafaa nifuate sheria ndio nikuwe na imani.
Kufuata sheria ndio kuwa na imani. Unakuwa na imani unatii sheria.
Nakuwa na imani ndio natii sheria.
Ndiyo.
Sasa watu wote wenye hatuabudu Saturday mbinguni hatuwezi ona.
Mpe nikuonyeshe mahali mtaenda. 31:15 Kutoka.
Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Ndiyo. Maliza.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote siku ya sabato, hakika yake atauawa.
Mpe. Kumbe wale wanafanya kazi siku ya Sabato watafanywaje?
Watawawa.
Kumbe hata wewe utafanywaje?
Venye nimesema ati nitawawa, lakini mimi sitawawa.
Utauawa. Kwa hivyo Mungu ni mwongo.
Mwanzo mimi ja
Mungu ni mwongo. Mungu ni mwongo akisema ataua utaua. Kaa hapo, usiende mahali. Waende polepole, tulieni. Hapa tunakaa, hapa tunakesha. Yaani leo ni siku lazima kieleweke. Hatukuji kesho, hapa ni leo tu. Biblia imesema wale wanafanya kazi siku ya Sabato watafanyaje?
watawawa.
Wewe unafanyaga kazi siku ya Sabato?
Mimi nafanya kazi siku ya Sabato.
Kwa hivyo utafanywaje
Mimi nitaokolewa.
ukiacha kufanya kazi?
Niko na wokovu.
Kwa hivyo wale wanavunja amri za Mungu wataokolewa. Kwa hivyo ukienda mbinguni utapata wasinifu na wezi, si ndio?
Mbinguni Biblia inakataa watu hawataingia.
Wezi. Wezi wataingia.
Hawataingia.
Kwa nini?
Mwanzo ni watenda maovu.
Kwa hivyo kuzini na kuiba ni kutenda mabaya.
Kuzini.
Na kuiba ni kufanya mabaya. Maana ni kuvunja sheria ya nani?
Ya Mungu.
Na kufanya kazi siku ya Sabato ni kuvunja sheria ya nani?
Kuvunja sheria ya Mungu.
Kwa hivyo wezi na wavunja Sabato wataenda wapi?
Watu wataenda jehanamu na maanisha.
Sina maanisha, ni Biblia inasema, si mimi. Umeelewa?
Mimi niko chini ya neema.
Kwa hivyo hata mwizi aendelee kuiba akiwa chini ya neema.
Ukiwa chini ya neema,
Neema inakufundisha kutii ama kuvunja.
basi kuna nafasi inasema aje? Kama tushamjua sisi, sijui kama ushaipatana.
Najua ni Warumi 8. Hakuna kitu kingine utatoa hapo mpya.
Okay, si unisomee.
Mpya kusomee. Hakuna hukumu ya adhabu katika walio Kristo Yesu. Si ndio hiyo?
Inasema sisi wenye tushamjua hatufai kuweka siku ya Sabato, siku ya Mungu.
Hakuna andiko kama hiyo. Hakuna andiko kama hiyo. Hiyo ni yako, andika. Andika hiyo. Ama ni Wakolosai 2:16, mtu asiwahukumu nyinyi katika Sabato.
Hebu soma hiyo inasema.
Mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji au sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Ndio. Mambo hayo ni kivuli ya mambo yajayo.
Mambo hayo ni kivuli ya mambo yajayo, ni wa Kristo.
Bali mwili wa nani? Mpe. Ama ni hiyo?
Asante sana, asante sana, asante sana.
Ni hiyo.
Wakolosai, hiyo Wakolosai. Bali mtu asiwahukumu. 16. Brothers. Okay. Basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili wa Kristo. Kama hiki ni kivuli cha mambo yajayo, kitu halisi ni nini? Kitu halisi ni nini?
Ni Kristo.
Kitu halisi ni Kristo. Kama kitu halisi ni Kristo, na huyu Kristo tuliona ako ndani yetu, basi mbona tufuate sheria ya kutuambia eka Sabato?
Sasa ukiwa ndani ya Yesu, Yesu alitii Sabato.
Yesu alitii Sabato,
Kwa hivyo Yesu akiwa ndani yako, wewe unatii nini?
mimi natii Sabato.
Maana Yesu yuko ndani yako, si ndio?
Ako ndani yangu.
Unatii, si uvunje. Uvuji.
Akiwa ndani yangu sitaki sheria.
Utaki sheria.
Sitaki sheria.
Sheria inasema usiibe. Yesu akiwa ndani yako utaki?
Na sasa
Jibu swali. Wewe Yesu akiwa ndani yako, sheria inasema usiibe. Kwa hivyo Yesu akiwa ndani yako unaiba, utaki sheria.
Yesu akiwa ndani yako utaiba. Mwanzo wewe utavunja sheria.
Kwa hivyo utavunja nini? Na Sabato ni sheria ya nani?
Ni ya Yesu.
Kwa hivyo Mungu akiwa ndani yako utavunja nini?
Utavunja sheria.
Hata Sabato utafanyaje?
Utavunja. Mwanzo ako ndani yako, lakini hata usipoweka hiyo siku ya Sabato, si tumeona hapo?
Sasa
Kwani nimekuambia nini? Mtu asikuhukumu hata kama ni siku ya Sabato.
hapo inasema hivi, imeanza mtu asihukumu kwa kinywaji.
Kwa kinywaji.
Kwa hivyo hata wanakunywa chang'aa wako sawa.
Kwa hiyo kinywaji,
Kinywaji, chang'aa ni kinywaji.
ngoja,
Chang'aa ni kinywaji.
chang'aa ni kinywaji,
Kwa hivyo wale wanakunywa chang'aa wasihukumiwe, si ndio?
hiyo ni kileo,
Lakini ni kinywaji.
aina za vinywaji, aina za
Hapo imesema mtu asihukumu wewe katika kinywaji.
sasa kama ya mtu asikuhukumu kwa kinywaji,
Sawa? Kwa hivyo mtu anakunywa chang'aa anasema hii ni kinywaji, usifanyeje?
asihukumiwe.
Atatumia hiyo andiko vizuri.
Yeye anatumia hilo andiko vibaya, mimi situmii vibaya.
Kwa hivyo hata wewe utumie vibaya. Mpe nikuonyeshe vile unatumia vibaya.
Soma andiko hiyo.
Inasema mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula.
Katika ayampe. Kwanza hapa inasema mtu asikuhukumu katika nini?
Vyakula.
Kwa hivyo ukiwa na vyakula usifanyeje? Usihukumiwe.
Vyakula, mtu asikuhukumu kwa vyakula.
Ukiambiwa mtu asihukumu kwa vyakula, uko naye ama hauna?
Niko na hiyo chakula.
Haya, mpe sasa, endelee.
Ngoja, kuna hiyo chakula yenye imeandikwa hapo mtu asikuhukumu.
Si ndio hivyo?
Ni vyakula. Kuna zile vyakula Mungu alikuwa amesema zikulwe.
Kwa hivyo ile naongelea hapo ni ile mzuri.
Hii yenye amekuja kuongelelea hapa ni ile kama Exodus alikataa tusikule sungura, pande ingine tusikule, tusikikula sungura usinihukumu, niko na haki.
Anakubali. Uko na haki ya kukula sungura.
Niko na haki ya kukula sungura.
Kwa hivyo hawakukuwa wanakula kinyoka. Sasa hiyo ukikula uko na haki.
Uko na haki, bora mimi sikule, lakini nikipata imepikwa kula mwanzo, niko na haki.
Wewe unakula kinyoka. Kwani utakula.
Zote ni Mungu aliumba. Kama unajua
Ngoja kidogo. Kwa hizo vitu zote ni Mungu aliumba. Kwa hivyo unakula vyote.
unakula yote kama conscience yako isikuhukumu.
Yaani bwana, injili hii ndugu zangu sijui mtaenda mbinguni kupitia wapi jamii. Hebu sikia.
Kwanza mama,
Hiyo kwanza hapo inaongelea Sabbath. Unajua sabato ngapi ndani ya Biblia?
Sabato si ni sabato moja, asijajua ingine.
Hujui ingine? Na nikikuonyesha ingine?
Ndio nataka unionyeshe nijue.
Mpe huyo Walawi 23:5. Sabato ziko nyingi. Zile zilikuwa kivuli Paulo anazungumzia hapo. Lakini sabato yenye tunazungumzia na wewe si kivuli, iko ndani ya amri. Hizo zingine zilikuwa haziko ndani ya amri. Sisome hapo usikie.
23:5 Inasema mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana, na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu kwa Bwana ya mikate usiyotiwa chachu, mtaila mkate isiyochachwa muda wa siku 7.
Walawi. Mwezi wa kwamba siku ya 14 ya mwezi. Twende. Maliza. Twende.
Siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu.
Mpe. Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza ya ile kuanza Pasaka, ilikuwa ni Sabato. Na kumalizia ilikuwa ni Sabato bado. Na ilikuwa ni ya Pasaka, ile kondoo inachinjwa. Sasa wakati Yesu alipokuwa msalabani, hizo ziliondoka, hizo zilikuwa ni kivuli. Tuko pamoja eh? Ndio unaona hiyo haiko kwenye amri 10. Ili ambaye Paulo anazungumzia ni hizo. Sasa tunamuuliza yenye iko kwa amri 10, anasemaje? Mpesikie 7:19 wa Korintho wa kwanza.
7:19.
Wa Korintho wa kwanza inasemaje?
Biblia inasema hivi katika 7:19 kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza. Kutahiriwa si kitu na kutokutahiriwa si kitu, bali kuzihifadhi amri za Mungu.
Kutahiriwa si kitu, wala kutotahiriwa si kitu. Mpe. Unaona vile Paulo anasema kuhifadhi amri za Mungu. Sabato ya amri iko hapo ndani. Hawezi kusema mhifadhi amri tena ametoa hiyo. Iko, lakini zile sabato zilikuwa ni kivuli, hazikuandikwa hapo kwenye amri. Hapana, zilikuwa ni kivuli. Yesu aliposulubiwa ziliondoka. Unaelewa?
Naelewa.
Mungu akubariki. Kwa hivyo usije ukatumia maandiko ya Paulo vibaya. Utapata ya kwamba unapoteza watu. Haya, habari yako ndugu yangu?
Poa sana.
Mwili wa afya. Uko mzima?
Yes.
Naitwa Francis Dasha. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel.
Emmanuel. Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Unakubali Biblia?
Ndio.
Mpe huyo 11:7 wa Korintho wa kwanza.
Inasema kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa.
Mpe. Mungu anasema usifunike kichwa. Kwa hivyo funua. Haya, swali yako.
Mimi nilikuwa nauliza hivi. Ulisema eti mtu kaa leo eti wasitembeze vitu kuuza.
Isiuswe.
Na ni wapi imeandikwa kwa Biblia eti leo ndio siku ya Sabato?
Mahali imeandikwa. Mpe usikie. Luka 23:52 hadi 54.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinda sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Maliza. Ambalo
Na siku ile
Hiyo siku Yesu alikufa na akawekwa kaburini,
ilikuwa siku ya maandalio,
ilikuwa ni siku ya Friday.
na Sabato ikaanza kuingia.
Mpe Sabato iko mbele ya Friday. Ile siku iko mbele ya Friday inaitwaje?
Ni wapi imeandikwa Friday?
Ni wapi imeandikwa Friday? Hiyo siku ya maandalio ndio inaitwa Friday.
Nani alisema?
Mpe huyo, chukua hiyo Biblia ya Kiingereza iko hapo.
Iko Biblia iko na ngozi ya red Paulo. Ama hii dogo hii iko juu. Kwa nini mnaweka vitabu nusu nusu? Ah, chukua hii. Chukua hii ya nini? Hii ya Kiafrika hiyo. Nipe ukurasa wa 100 na 2206. 206 hapo.
Inasema Sabato, sikukuu pekee iliyoamriwa katika amri 10 za Mungu, huadhimishwa siku ya saba ya wiki, Jumamosi.
Sabato. Twende. Mpe. Kumbe ina siku ya Sabato inaamrishwa siku ya gani?
Jumamosi.
Haya, mpe. Kumbe Sabato ni lini?
Ni Jumamosi.
Na leo ni lini?
Ngoja, hii siku ya Jumamosi si Mungu alisema, ni binadamu walipeana masiku kwa wiki.
Hata kama alipeana, Mungu alipeana siku saba. Hiyo siku saba, ngoja kidogo.
Sasa
Hiyo siku saba Mungu aliweka, wanadamu wakazipea majina kulingana na heavens. Tuko pamoja eh? Siku ya kwanza ikaitwa Sunday, siku ya jua. Tuko pamoja, zikapewa hivyo mpaka ikafika Saturday. Kwa hivyo hiyo siku ya Saturday ndio siku ya saba ya Mungu. Ndio inaitwa Jumamosi. Kwa jina lingine inaitwa siku ya saba.
nani?
Ukiita siku ya saba sawa. Ukiita mandasi, maharagwe, bora ni ya saba, hakuna shida.
Unajua hii siku Mungu haijui eti ni Jumamosi. Yeye alisema tutapumzika siku ya saba.
Sasa wewe, mimi ile kitu sitakagi ni mtu anabisha kitu iko na ukweli. Sasa wewe itabidi uende uandike tu yako.
Si ukweli.
Maana mimi nimekusomea hapa. Ama sijakusomea?
Jumamosi Yesu imeandikwa, lakini si Mungu alipeana hiyo siku.
Kwa hiyo iko ndani ya kitabu gani?
Mimi sijui.
Hujui? Hebu muonyeshe hiyo Biblia umesoma. Hiyo ni Biblia ama si Biblia? Hiyo ni nini hiyo?
Hii ni ya Kiafrika, hii si ya Mungu.
Si yako. Hiyo Biblia ingine simuwekelee hapo. Huyu mtu nimsaidie. Mwekelee kama Biblia tatu. Soma hiyo nayo. Luka 23:54. Leta hiyo ingine. Iko wapi hiyo ingine nauitisha?
Mimi niko na swali kwako. Wewe unaamini Biblia imeandikwa na Mungu, si Mungu. Na ulisema wewe ni Mkristo, si ndio? Aya, hii Biblia iliandikwa kivipi? Hapana, Biblia iliandikwa aje? Kama ni mtu aliandika, alitoa wapi roho wa kumuongoza andike Biblia?
Ngoja nikuulize. Huyu Mungu alikuja akakuja kuandika hizi vitabu mpaka zinatoka 2020, ako wapi anaandika?
Aya, iko hapo.
Niko na version ya dictionary hapa, tuachane na Biblia, hata usikie dictionary peke yake inasema a season or a day of rest, one day in seven appointed a rest of worship. No, si hiyo, inasema a day of rest and worship, Sunday for most Christians, Saturday for the Jews and a few Christians, Friday for Muslim.
Aya, mpe kwanza.
Nini tena?
Asoma kwa hiyo Biblia iko hapo. Luka 23:54. Na umletee hapa. Unajua kusoma Kiingereza? Mpe asome mwenyewe. Unajua kusoma Kiingereza? Mpe maiki Paulo. Unajua kusoma?
Sijui.
Haya basi akusomee.
Inasema this was done late on Friday afternoon, the day of preparation for the Sabbath.
Mpe. Kumbe Friday inaitwaje?
This was done late on Friday.
Yaani Yesu alipelekwa kaburini. Haya yalifanyika on Friday afternoon, the day of the preparation for the Sabbath. Tuko pamoja? Kwa hivyo Friday inaitwa siku ya maandalio ya Sabato. Kwa hivyo Friday ni siku ya 1 2, ni siku ya maandalio, Sabato inaingia. Kwa hivyo Sabato iko mbele ya Friday. Swali kwako. Siku yenye iko mbele ya Friday, wewe unahitaji?
Ni Saturday, yes.
Ambaye Mungu anahitaji hapo?
Jumamosi.
Ameita Sabbath.
Sawa.
Sabbath iko mbele ya Friday, sawa eh? Kwa hivyo Sabato ni siku yenye iko mbele ya Friday, sawa? Ni siku gani? Ni Saturday. Hiyo hata hakuna mtu anapinga hiyo.
Alafu na hao wenye wanahubiri Sunday, si Mungu ndio wanahubiria?
Naam. Hakuna. Hakuna. Hiyo Sunday, hebu chukua kitabu cha history hapo. Nikuonyeshe mwenye Sunday.
Mwenye Sunday ni nani? Sunday iko na mwenyewe. Friday ni ya Muhammad. Sunday ni ya Constantino. Saturday ni ya Mungu. Wewe utachagua tu utafuata nani? Ukurasa wa 225. Soma.
The church and the Roman emperors
The Church and the Roman Emperors
remained the official residence of the popes until the 14th century.
until nani?
Constantine also declared Sunday a public holiday,
Hey. Hey. Sunday a public holiday for
a day of rest for the service of God.
mpe. Nani alisema Sunday iwe siku ya mapumziko kwa ibada? Anaitwa Constantino. Tuko pamoja? Kwa hivyo Sunday worshipers wako na mwenyewe anaitwa Constantino. Friday wako na mwenyewe anaitwa Muhammad. Saturday wako na mwenyewe anaitwa Mungu. Wewe chaguo ni lako, utafuata nani?
Lakini final answer ni ile kuwa kuhubiri Saturday, Friday up to Sunday. Uamuzi ni wako. Mungu anakuwa kwa kila mtu mwenye wa Friday, Saturday up to Sunday.
Wote ni wa Mungu, maana shetani hana mtu.
Ndio nakuambia hivi. Kwenda Saturday imaanishi umeokoka.
Na ni ukweli, hata kuenda Sunday ni hivyo hivyo, hata Friday hivyo hivyo.
Ni hivyo.
Wale ambao wameokoka wanafanya mapenzi ya Mungu na wana muhuri wa Mungu.
Ni hivyo.
Mpe usikie muhuri wake.
Hivyo sasa.
12:12 Ezekieli.
12:12
Ezekieli inasemaje?
inasema katika 12:12 kitabu ni cha Ezekieli
Ama 20:12 Ezekieli.
20:12 inasema hivi katika 20:12 Biblia
Ama mali nipe Waibrania 4:9 ndio mzuri.
inasema
Watu wa Mungu ambao wameokolewa wana muhuri, wana muhuri wao. Sikia usikie.
basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Kwa nani? Mpe. Kumbe watu wa Mungu wamebakiwa na nini?
Niambie.
Nikwambie unaweza sikia hapo.
Sijasikia.
Haya, mpe arudie.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Kwa kumbe watu wa Mungu wana ya.
Raha. Sabato.
Kwa hivyo Wasabato ni watu wa,
Ni wa Mungu, yes. Hakuna mtu mwenye si wa Mungu.
lakini hapo imesema watu wa Mungu wamebakiwa na ya.
Raha. Si Sabato.
Mpe arudie.
Raha.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Kwa mpe imezalia nini?
Raha.
Ya kwa nani?
Sabato. Kwa watu wa Mungu
Wa nani? Kumbe watu wa Mungu wana nini?
wana raha ya Sabato.
Ya nini? Basi uliza,
Wacha sasa nikuulize. Kwani hao wa Sunday si wa Mungu ama wa Friday?
mpe usikie. 18:4 Ufunuo wa Yohana, ama 10:16 Yohana.
10:16
Yohana ni wa Mungu lakini wamepotea njia mpaka warudi. Ni wa Mungu waliopotea wanarudishwa.
Inasema hivi katika 10:16 kitabu ni cha Yohana. Biblia inasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Ambao na hao maliza kisha na nani? Mpe maiki. Kumbe wale wengine wanahitajika wafanyeje?
Warudishwe.
Wakuwe na nini? Kundi moja na mchungaji.
Mchungaji mmoja
Hiyo kundi moja imesaliwa na raha ya nini?
ya Sabato
Kwa watu wa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo kundi moja litakuwa la saba.
Sio Sabato. Unajua nini? Hii dunia hakuna mtu eti si wa Mungu.
Sawa, naomba ukiongea uongee na maandiko.
Na yes, lakini ngoja nikwambie, kuenda kanisa ya Saturday imaanishi umeokoka.
Haya, toa maandiko sasa kuproof.
Hiyo ndio kitu tujaelewana.
Naomba andiko. Ukienda kwa Friday, uende kwa Sunday, umeokoka, toa.
Na Saturday kwani kuokoka? Unajua kuokoka ni roho ya mtu, si eti maandiko. Mimi sijui Biblia yote, mimi si pastor.
Na sasa wewe hiyo maneno unaongea na ujui Biblia, unaongea umetoa wapi?
Nilifunzwa kwa kanisa kwenda
Kanisa walikufunza kwa gazeti ama kwa Biblia?
mtu hata kwa Biblia, mtu hata akikaa siku ya Jumatatu nyumbani ahubirie Mungu hiyo siku.
Haya, nitolee hiyo andiko. Haya, nipe andiko. Mimi katai. Bora unipe andiko. Naomba betri nyingine hapo ndani. Naomba andiko. Mtu akikaa Monday akae wapi? Toa andiko.
Mimi sijui maneno na Biblia, lakini nilifunzwa
Walikufunza na gazeti ama Biblia?
ni Biblia, lakini hakuna siku eti inafuatwa siku eti ndio mtu aokoke.
Nipe andiko hiyo.
Kuokoka ni roho ya mtu.
Haya, mpe huyo nikuonyeshe. Leta naweka. Leta naweka. Haya, Zaburi 119. Zaburi 119 155.
Zaburi 100.
Zaburi 119 155. Aya, soma.
Wokovu umbali na wasio haki,
Wokovu uko mbali na wasio haki.
kwa maana hawajifunzi amri zako.
Mpe maiki. Chukua microphone.
Eti nirudie, wokovu umbali na wasio haki,
Aya, rudia. Wokovu uko mbali na wasio haki.
kwa maana hawajifunzi amri zako.
Mpe maiki. Kumbe wale ambao wameokoka wanajifunza nini?
Amri za Bwana
Wale hawajifundishi amri za Bwana, wokovu uko ba na ndani ya amri za Mungu kuna sabato ndani.
kwa mbali.
Kwa hivyo wale wanatii sabato wana nini? Wana wokovu. Wale hawatii, wokovu uko ba
Mbali. Lakini kwangu ile siku naenda church, kitu ya maana nimjue Mungu na nimwabudu Mungu. Hiyo ndio Bible yangu.
Haya, sawa, kulingana na wewe, si kulingana na Biblia. Umefanya vizuri, umesema kulingana na mimi. Sasa wewe sijui utakauka uwe Mungu ama uwe nani. Mwingine mwenye swali?
Ndo mimi hapa.
Haya, habari yako?
Nzuri sana.
Naitwa Ndasha. Na wewe?
Mimi naitwa Maina.
Maina, habari yako?
Nzuri sana.
Uko na swali?
Ndio.
Haya, uliza.
Mimi kulingana na nianze kukusikiza, wewe unafuataga maandiko, na mimi kulingana na vile nimelelewa tu kwa kanisa.
Ndio. Ndamu.
Na ni hiyo tu Biblia tulikuwa tunasomewa.
Kabisa.
Nimechanganyikiwa kabisa. Nashindwa sasa niendage kanisa Saturday ama ni Sunday. Juu nimelelewa huko kwa Ukristiano.
Si Biblia imesema kanisa inaitwa Saturday?
Sasa si unipruvie sasa vile siku zilianza ndio niamini hiyo Saturday ndio Mungu alifika na ikakuwa hiyo ndio siku ya Saturday.
Au sasa wacha nikufundishe. Naomba nikaribia hapa nikufundishie hapa. Nipe Mwanzo 2:1. Huyu nitamfundisha hapa maana anataka kuelewa, huyu si wa kubisha. 2:1.
2:1 kitabu ni cha Mwanzo. Biblia inasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ndio. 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 Naomba watu saba tu wanikubalie wasimame hapa. Watu saba, nifundishe huyu ndugu yangu. Watu saba, simama hapo. Watu saba. Nikufundishe vizuri tu kwa utaratibu, sitarukaruka. Watu saba, 1 2 3 4 5 6. Tumebakisha moja. Mmoja hapo. Weka tu hapo. Weka. Basi wametosha. Haya, soma.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kufanya inasema na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ndio. Ndio.
Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa.
Haya, mpe maiki. Unasikia vile Mungu alifanya, alibariki siku ya saba na akaitakasa, si ni kweli?
Yeah.
Kwa hivyo alihesabia 1 2 3 4 5 day 6 day 7.
2, 3, day 5, day 6. Yeah. Yeah.
Hii day 7 aliibariki na akaitakasa.
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo hizi zingine zote hazijabarikiwa bado.
Alikuwa kazi. Aha.
Hii peke yake ndio imebarikiwa.
Hiyo ya saba.
Kwa hivyo ili tuipate lazima tujue ile kwanza.
Tujue Monday vile alianza ndio
Si Monday, sitaje Monday hapo. Tujue siku ya kwanza ni gani.
nika
Sawa eh?
Sasa tunatafuta siku ya kwanza. Haya, naomba unipe Luka 23:52 hadi 54.
Inasema
Tunatafuta siku ya kwanza. Sawa eh? Asoma.
mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Huyo mtu alikwenda kwa Pilato.
akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Twende ambalo
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na sabato ikaanza kuingia.
Hapa tutaweza kufanya hesabu yetu vizuri, maana tumeambiwa Yesu amekufa siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia. Kwa hivyo tuko na siku mbili, hazijapewa majina.
Ndio.
Hiyo imeitwa maandalio na hii ingine ikaitwa sabato. Sawa eh? Ayampe 28:1 Mathayo.
28:1
Tunatafuta siku ya kwanza.
inasema katika 28:1 kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje?
Hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma.
Kumbe sabato inapokwisha, siku yenye inafuata inaitwa first day of the week, siku ya kwanza ya juma. Kwa hivyo tumepata siku ya maandalio, tukapata sabato na siku ya kwanza ya juma. Hivyo saa hii tuko na siku tatu. Ili tujue hii siku ya maandalio ni gani, Biblia itatuambia tu. Sasa naomba utusomee hiyo hiyo Biblia katika hiyo Luka 23:54 hiyo ya Kiingereza. Itupee tu jina ya hii ya maandalio inaitwaje?
This was done late on Friday afternoon, the day of preparation for the Sabbath.
The day. Kwa hivyo siku yenye Yesu alikufa ni Friday. Wakristo wanasema Good Friday. Alafu tunaingia Sabato. Alafu tunaingia siku ya kwanza ya juma. Sawa eh? Kwa hivyo Friday, alafu hii ingine inaitwa Saturday, hii ingine inaitwa Sunday. Kwa hivyo Sunday ndio siku ya kwanza ya juma. Kwa hivyo ndio hii ni Sunday. Sawa? Kwa hivyo tuanze kuhesabu Sunday. Mpe maiki kwanza.
Kwa hivyo umenisomea maandiko kulingana na vile ule mtu aliendea sasa ile mwili akaambiwa siku ya hawezi pewa akazike juu siku ya Sabato imefika.
Ule mwili vile ulipelekwa, mwili ashapewa na akapeleka kaburini.
Ndio.
Alipopeleka kaburini ilikuwa ni siku ya Friday afternoon.
Okay.
Sawa eh? Wale wanawake ambao walikuwa wamemfuata Yesu wakafikiria waende nyumbani watafute manukato wakuje wa upake.
Ndio.
Sabato ikaingia, ikabidi waende wagoje sabato iishe, waende wanunue wakuje kupaka.
Kaingia. Kisha ndio Okay.
Kuja wakapata tayari ashafufuka.
Kweli.
Tuko pamoja eh? Sasa tukapata Friday Yesu amekufa, Sabato ikaingia.
Kaingia.
Sabato ilipokwisha ikaingia siku ya kwanza ya juma. Ndio tukaona siku ya kwanza ya juma ni Sunday. Umeelewa? Maana tumetoka Friday, Saturday, Sunday.
Saturday. Ni kweli.
Sunday ikaitwa siku ya kwanza ya juma. Hebu mpe usikie kwa hiyo Biblia Luka 24.
Inasema early on Sunday morning.
Unaona hiyo imeitwaje? Imeitwa Sunday. Asoma kwa hii ya Kiswahili. Hiyo hiyo Luka hii umeweka huku juu. Luka 24:1. Hiyo imeita Sunday. Ndio wanawake wanaenda pale kuangalia mwili wa Yesu.
Inasema hivi katika 24:1, hata siku ya kwanza ya juma.
Hiyo imeita Sunday, hii imeita siku ya kwanza ya juma. Kwa hivyo siku ya kwanza ya juma ni lini? Ni Sunday. Umeelewa? Sasa hii ndio Sunday sasa.
Nimeelewa na
Sasa tunaanza Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Tuko wapi hapa? 1 2. Alienda. Asikia. Angalia eh?
Sunday, first day, second day, third day, fourth day, fifth day, sixth day.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Kwa hivyo
Kwa hivyo Sabato ni siku ya Jumamosi. Endeni mkakae. Umeelewa?
enyewe nimeelewa hapo.
Kwa hivyo ukitaka kwenda kanisa na siku yako ya kwenda kanisa ni gani?
Ni Saturday.
Kwa hivyo kuanzia leo utaanza kwenda.
Si mimi sijaokoka, lakini ninaendaga tu kanisa, lakini nikitaka
Hata Yesu anataka uende kwake hivyo hivyo, akusaidie. Uko tayari kwenda kwenye ibada ya kweli?
Ambayo inafanyika Saturday.
Hiyo itakuwa uamuzi wangu.
Haya, Mungu akubariki.
Napata.
Kuna mwingine mwenye swali? Haya, mpe dada yangu. Habari yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Ndasha. Wewe unaitwa nani?
Rina.
Ati nani?
Rina.
Lina.
Nauliza aje? Hii Sunday law itakuwa baada ya rapture, na ili jiwe lenye limeshaning'inia liko London litakuja baada ya rapture pia?
Hiyo jiwe ni Yesu. Hiyo jiwe ni Yesu. Mpe usikie. Waefeso 5, Waefeso 5, Waefeso 2:20.
Inasema mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni.
Twende. Ni nini? Mpe. Unasikia huyo Yesu ndiwe jiwe kubwa. Kwa hivyo Yesu wakati anapokuja, unaona akichomoka kutoka kule mawinguni, hata kanyaga hapa. Atachomoka tu na malaika huko. Yeye atakaa huko huko kwa hewa. Wale ambao watakuwa wamefufuliwa watamlaki huko. Tutapaa, tutamlaki huko mbinguni. Kwa hivyo rapture, unyakuzi, tutanyakuliwa tupatane na Yesu hewani. Mpe maiki.
Na hii Sunday law sitaanza lini?
Sunday law inaanza kabla Yesu hajakuja. Yesu akiwa tu mbinguni. Maiki ni yako. Yesu akiwa mbinguni, wakati amekaribia kurudi kabisa, ndio Sunday law itapitishwa, na ndio hii inaenda kupitishwa hivi karibuni. Wakati itapitishwa, watu wa Mungu wataanza kuteseka. Tuko pamoja eh? Biblia inasema kwa sababu ya wateule huo muda utafupishwa. Kwa hivyo Yesu atarudi. Kwa hivyo Sunday law itapitishwa, Yesu atarudi. Umeelewa?
Ndio, na huyu mama ndiye anakuja na hii Sunday law.
Nani?
Huyu mama kahaba huyu.
Mama kahaba. Ndiye huyo sasa. Na tayari yako. Si tulimuona jana?
Ndio.
Anaitwa Pope. Pope ndiye atapitisha Sunday law. Ndiye ataweka sign. Lakini wale watailazimisha watu ni Marekani. Amerika ndio watalazimisha watu kutii hiyo Sunday law. Kwa hivyo huyo mama kahaba ndiye atapitisha na walazimisha watu kuifuata.
Na huyu mama ndiye anakuja na hii namba.
Hiyo namba ndio yake tu hiyo chapa, ndio hiyo Sunday. Sunday ndio muhuri yake. Hiyo jina ambayo anaandikiwa pale, kuna jina la Kilatini linaandikwa Vicarius Filii Dei. Hiyo Vicarius Filii Dei likifanyiwa hesabu kwa Roman numbers ndio linakuja 666. Kwa hivyo kiti yenye amekalia ndio kuna 66 hapo. Kwa hivyo yeye ndiye ako na namba tayari huyo mnyama.
Asante.
Mungu akubariki. Haya, mbe huyo, habari yako?
Salama sana Pastor.
Ni wewe tulikuwa na wewe, umerudi tena eh?
Ndo mimi.
Haya, swali yako
Sasa kwa huo ufunuo nataka uniambie kiasi.
niambie.
Kuna hao watu wanaitwa the seven angels to the seven churches and the seven seals. Ishafanyika ama wametumwa ama hawajatumwa?
Washatumwa tena, ni malaika wa mwisho saa hii
Tena ni malaika wa mwisho. Sasa hili kanisa letu ni kanisa la Laodicea.
La Laodikia. Ndio,
Huyo malaika wake nafikiria alikuwa anakuja na ujumbe.
ndio
Alikuja na ujumbe mgani?
anawaambia kwamba mko baridi, mnajifanya mko tajiri, na kumbe nyinyi ni maskini, mko uchi. Mtafute Si ni ujumbe, si malaika atakuja, ni ujumbe ambao utahubiriwa siku za mwisho.
Huyo malaika ni nani? Biblia inasema ni malaika.
Mpe huyo 14:6 Yohana. Unafikiri ikisema ni malaika, ni malaika akuja na mabawa ataanza kuhubiri?
14:6 Ufunuo inasema hivi, katika 14:6 kitabu ni cha Ufunuo, Biblia inasema kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele.
Wewe Ufunuo. Mwenye mpe maiki. Mpe huyo malaika na nini? Hebu mpe huyu kwanza, nimpe Panado. 1:19 Yakobo. Nimegundua hasikilizagi. Wacha nikupe dawa kwanza, nikutibu.
1:19 kitabu cha Yakobo.
Yakobo.
Hiyo ni dawa ndugu.
Ndio.
Inasema hivi,
Hayo mnajua.
hayo mnajua ndugu,
Hayo mnajua ndugu zangu, Wapenzi, kila mtu si
Wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema.
wakati andiko linasomwa kaa makini kusikiliza.
Wala kukasirika.
Haya, mpe ambia andiko sasa. 14:6 ya 14:6 ya Ufunuo.
Inasema hivi katika 14:6 kitabu ni cha Ufunuo.
Inasemaje?
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka kati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi.
Mwenye anafanyaje? Ayampe maiki. Huyo malaika anahubiri, ako na ujumbe, anahubiri. Kwa hivyo si malaika akuja aanze kuchukua microphone kama hizi. Ni wajumbe watakaopeleka ujumbe wa mwisho, ndio wanaitwa malaika. Ni ujumbe, maana huo ni ufunuo, huo ni unabii. Unaelewa?
Naelewa.
Kwa hivyo si malaika akuje hivi hivi
Si malaika mwenye atapaa kutoka ashuke kutoka chini.
ati atapaa huko aanze kuambia okokeni. Hapana, ni ujumbe.
Ndo tukisoma kwa kizungu inakuanga na malaika wa endogo. Na tukisema huyu malaika wa endogo ni kumaanisha ni mwanadamu mwenye amepewa Roho Mtakatifu.
Hakuna shida, ni sawa tu. Hata mimi sijasema ni mwanadamu tu ambaye anahubiri.
Asante sana. Haya, huyo mwanadamu ashakuja amehubiri.
Si mwanadamu mmoja tutakojea ahubiri, ni ujumbe na wajumbe watakaopeleka.
Kumaanisha si ni ujumbe, na ni wajumbe saba.
Tunaposema wajumbe saba ni ujumbe saba.
Ni ujumbe saba kwa kanisa saba.
Kwa kanisa saba. Na hizi kanisa si kanisa saba ziko 1 2 3.
Ni lika
Hapana, ni step ambaye kanisa la Mungu litaenda.
stages.
Stage ya kwanza, stage ya pili, stage ya tatu, stage ya nne, stage ya tano, stage ya sita, stage ya saba ni ya mwisho.
Kanisa la kwanza lilikuwa la the Thessalonians.
Sasa ukienda na hizo vile wale waliohubiri walihubiri ujumbe gani? Hivyo hivyo hivyo. Ni mada ndefu.
Ndio hiyo hapo, tuko hapo, tuko pamoja hapo pastor.
Ndio.
Kwa hiyo kanisa la Thessalonians mwenye alipeleka ujumbe huko ni Paul. Ndiye alipeleka ule ujumbe, barua ya kwanza kanisa la Thessalonians. Kumaanisha katika ile kanisa letu la saba la
Kuna kanisa linaitwa hapo la Wathesalonike hapo.
ha?
Katika hizo makanisa saba kuna kanisa la Wathesalonike hapo.
The Church of Ephesians. The Church of Ephesians.
Anasema kanisa la Efeso.
Na kanisa la Efeso, si Thessalonians.
Andika.
Kanisa la Efeso. Sasa Paulo ndiye alipeleka ujumbe katika kanisa la Efeso.
Unaposikia kanisa la Efeso si hilo hapo Paulo alikuwa hapo ndani. Hapana, si nimekwambia ni ujumbe. Wale wamehubiri la kwanza si mitume. Si Paulo ameanza. Paulo amekuwa tu ndani, lakini hata mitume wamehubiri tu.
Kuna nafasi umesoma ilikuwa ina wewe ulikuwa ulisoma somea yule mwanadada inasema tumejengwa kwa misingi ya manabii,
Ya mitume na manabii.
mitume na manabii.
Naye Kristo Yesu ni jiwe kuu la pembeni.
Yeye ndiye jiwe la pembeni. Kumaanisha swali yangu ni katika hizi lika saba za kanisa, tukianzia First Church to the Ephesians tufike Laodicea.
Sasa swali yako ni gani?
Huu mjumbe wetu wa Laodicea, ujumbe wake ni mgani kwa huu ufunuo? Mwanzo lazima kuna mjumbe mwenye alitoa.
3:19. Si mjumbe, nimekwambia ni ujumbe. Mbona unang'ang'ania mjumbe moja? Ama unataka aingie uoni hapo? Ama nani? Usiweke mtu hapo. Hapo hakuna mtu anawekwa hapo. Ni ujumbe. Wale watakao ubeba. Hata saa hii na uhubiri huo ujumbe tu bado. 3:19 Ufunuo.
Inasema wote ni wapendao mimi.
Wote ni huo ndio ujumbe ambao ni wa kanisa la Laodikia. Hebu anzia 17.
Inasema hivi katika 17, kwa kuwa wasema,
Hebu anzia juu kwa kanisa la Laodikia.
na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika,
Kanisa lililoko Laodikia andika.
haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Twende. Maliza.
Nayajua matendo yako, ya kuwa huu baridi wala huu moto.
Nayajua matendo yako. Wewe u baridi, uko fugufugu.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Maliza.
Basi kwa sababu una vuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Nitakutapika.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri na nitajitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe Na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Maliza. Maliza. Na na maliza.
Na nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Nakupa shauri. Maliza. Maliza. Aya, mpe maiki. Huo ndio ujumbe wa malaika wa Laodikia. Anahubiri ujumbe huo. Unaona, wale watu wako ndani ya kanisa hilo ni fugufugu, wanaambiwa mnajifanya mnajua, kumbe hamjui. Nunua kwangu dhahabu uweze kuwa tajiri, nunua dawa ya macho upake macho upate kuona. Namna hiyo ndio ujumbe wa mwisho, kanisa la mwisho kabisa.
Hadi sisi tukiwa ndani ya wamoja wao wenye
Wale wako ndani ya kanisa la mwisho, tukiwa hapo ndani saa hii na hatujui.
tunadhani tunajua na hatujui. Haya, alafu ukisoma Malaki,
Sasa swali yako gani? Naomba swali, usikae hapo kuongea mambo mengi mengi hapo.
swali si ushanijibu.
Haya, swali lingine.
Swali lingine ni ndio hiyo swali hiyo ushanijibu, nishaelewa.
Haya, swali lingine.
Swali lingine ni Malaki 4:12 inasema katika hizo siku za mwisho nitawatumia roho wa Elijah. Huyo roho wa Elijah ashakuja ama hajakuja?
Mpe huyo. 17:9 Mathayo. Roho wa Elijah ameshakuja ama bado?
Inasema, na walipokuwa wakishuka mlimani,
Anasemaje? Walipokuwa wakishuka mlimani,
Yesu aliwaagiza akasema,
Yesu aliwaagiza akasema,
msiambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu.
twende.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Elija kuja kwanza?
Inampasa Elijah kuja kwanza.
Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuwaja kwanza, naye atatengeneza yote.
Akawaambiaje? Ni kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote.
Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliyotaka.
Ila nawaambia ya kwamba maliza.
Vivyo hivyo na mwana wa Adamu naye yuenda kuteswa kwao.
Maliza.
Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa anasema nao habari za Yohana Mbatizaji.
Mpe, ameshakuja huyo.
Ashakuja.
Ndio huyo anaitwa Yohana Mbatizaji.
Ndiye anaitwa Yohana Mbatizaji.
Ndio
Yohana Mbatizaji alikuwa ni roho ya Elijah.
alikuwa na roho ya Eliya.
Lakini kulingana na hiyo Malaki inasema katika ile siku ya mwisho ya Bwana.
Kwani Yesu alisema kizazi hiki hakipiti mpaka nirudi? Kwani kizazi siku za mwisho ni gani? Yesu amezaliwa wakati wa Rome na atakuja Rome ikitawala, hakuna utawala mwingine.
Siku ya
Kwa hivyo ni siku za mwisho. Ama unafikiri kuna siku zingine tunangoja? Yesu akija anawaambia tubuni, amini Injili, ufalme wa Mungu umekaribia. Kwani ulikuwa umekaribiaje? Si alikuwa katika utawala wa mwisho? Kwa hivyo Yohana alikuja akatengeneza mapito ya Yesu. Yesu akaja.
So hakuna roho mwingine wa Elijah.
Roho wa Elijah bado yupo, anaendelea. Si ndio huyu tunatumia kwanza, tunatumia nani? Unafikiri utahubiri hivi na hubiri bila roho ya Eliya? Haya, mwingine mwenye swali? Mwingine mwenye swali? Mwingine mwenye swali? Basi nafikiri watu hapa wameridhika. Mungu awabariki sana. Tumejitolea ili tuweze kutoa elimu kwenu. Tumetoa kwa kadiri ambavyo Mungu ametujalia. Sasa kuna mahali ambapo huwa tunakusanyika wakati watakapofungua. Ukipita kwa hii barabara iko hapa nyuma ya hii kanisa hii, pale juu kuna barabara nyingine inapanda hivyo. Kuna kilabu inaitwa hapo juu, kuna kilabu inaitwa Lions Club. Ukiteremka na hiyo barabara utapata shule chini inaitwa Maryville John. Kwa hiyo Maryville John kuna barabara kama kana mchanga mchanga kama haka. Ukiteremka nako chini pale mwisho kuna gate iko hapo. Hapo kuna gate iko hapo ya bluu. Hapo ndipo huwa tunafanya ibada kila Jumamosi kuanzia saa 2:30 mpaka saa 11. Hata saa hii wale watu tuko nao hapa wachache, tunaenda hapo kumalizia sabato hapo mpaka jioni. Kwa hivyo tunawatakia kila la heri. Mungu aweze kuwabariki sana.
Elimu ambayo Mungu alihitaji tulete kwenu, tumeileta bila kuficha. Kwa hivyo tutaomba tuweze kumalizia hapo, tukaelekee sehemu hiyo, tukamalizia ibada kule nyumbani, na Mungu wa mbinguni awabariki. Tunaomba. Baba na Mungu wetu uishie mbinguni na mioyo ya watakatifu wako, tunakushukuru sana kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa, tumeweza kulisoma neno lako. Tunaomba utujalie kukaa kulingana na neno lako, ili unapokuja mara ya pili tuwemo katika watakao kulaki mawinguni. Bariki wote ambao wanakusanyika katika steji hii, wabariki madereva pamoja na makondakta na wale wanafanya kazi zao za mikono katika sehemu hii, na pia wale wanaosafiri. Uweze kuwabariki na kusafiri pamoja na wao, waondolee mikosi na ajali barabarani. Walinde wote mpaka mwisho wa dahari. Tukutanishe wakati mwingine tuendelee kujifundisha neno lako, na kama utakuja kabla hatujapatana, tunaomba tuweze kupatana wao katika meza ya kioo katika ufalme wa mbinguni. Jina lako litukuzwe, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mungu awabariki, tunawatakia kila la heri. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Shukrani, bye bye.
Fancy. Hebu niite huyo msichana wako hapa.
Wow.
Huyu msichana huyu ni Fancy. Mambo. Mumekuja na yeye? Huyu wa Sabato. Ah, huyu Yesu ni Mungu. Kwa nini hajauliza hiyo? Kusoma unazungumzia rapture. Na mbona hajauliza rapture? Ni wa kanisa gani? Akatoka. Oh, ni hivyo. Eh, asante. Oh, nimeelewa. Si tunaenda huko? Eh, sawa. Ni yule mtoto hapa. Ni yule mtoto hapa. Eh. Si kusoma unataka? Unataka kusoma? Ah, si leo, si tumepeana nafasi hapo ya kuuliza hiyo. Sawa sawa. Haya. Wakati mwingine labda tutanania. Haya haya. Niambie. Uko poa kabisa, unaendeleaje? Sisi tuko salama. Tutapanga. Tutapanga kabisa. Eh.
Jambo.
Salama sana.